J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Kwenye Sport Info ni kuelekea mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans siku ya kesho, ambapo utachezwa pale katika uwanja wa KMC Complex. Lakini fahamu kwamba kuna mechi nne ambazo za kuchezesha karata ngumu ni kesho jioni, majibu yote yatapatikana. Mjadala mkubwa zaidi ikiwa ni Yanga dhidi ya KMC pale Mwenge, Dar es Salaam. Rekodi zinaonyesha kuwa mbaya kwa KMC, kwani michezo 13 ambayo wamewahi kucheza wamekutana na Yanga kwenye ligi kuu, wameambulia ushindi mara moja na sare mbili. KMC ambao watakaokaribisha Young Africans ni mchezo mmoja kati ya minne ambayo itakaopigwa Ijumaa hii. Mwingine utachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, itakuwa pale mkoani Tabora kwa mwenyeji Tabora United akivana na Ken Gold, wakati pale Sokoine Mbeya Tanzania Prisons watapambana na Namungo, huku Kagera Sugar wakikaribisha Fountain Gate dimba la Kaitaba pale mkoani Kagera. Sasa tuangazie mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi. Fahamu kwamba KMC inaikaribisha Yanga katika mchezo kuanzia saa 10 jioni ambao utakuwa ni mchezo wa 13 kwao tangu KMC ilipoanza kucheza ligi kuu bara ambapo ilikuwa ni mwaka 2018. Yanga inashikilia rekodi ya kuifunga KMC mara 10 wakifunga mabao 21 huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 5 na kupoteza mchezo mmoja na sare zikiwa 2. Endapo KMC itashindwa kuifunga Yanga, basi itaendeleza uteja na furaha kwa Young Africans baada ya mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania kuambulia suluhu, hivyo watarejea kileleni na kuishusha Simba Sports Club. Kwenye makaratasi unaweza kusema ni mchezo mwepesi kwa Yanga kutokana na rekodi zao bora dhidi ya wapinzani hao, lakini KMC inaonekana kuimarika kiasi fulani kufuatia mchezo uliopita kuichapa Singida Black Stars. Katika kuimarika huko, KMC msimu huu imepunguza idadi ya mabao ya kufungwa na Yanga baada ya duru la kwanza kupoteza kwa bao 1-0 kutoka kwenye kichapo cha 5-0 na 3-0 msimu uliopita, ambapo tunakumbuka Young Africans ilikuwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Timu hiyo ya Kinondoni chini ya Kally Ongala ambaye ameiongoza kwenye mechi 7 tangu ambapo alipokabidhiwa mikoba ya Abdulhamid Moalin ameshinda michezo miwili na sare 2 na vichapo vitatu. Kocha mpya wa Yanga Miloud Hamdi, huu utakuwa ni mchezo wake wa pili katika ligi kuu kuiongoza timu hiyo baada ya kukabidhiwa mikoba na Sead Ramovic. Mchezo wake wa kwanza aliambulia suluhu dhidi ya JKT Tanzania, ilikuwa ugenini katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Yanga ambaye imetoka kubadili benchi lake la ufundi ina kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha inapata pointi dhidi ya KMC ambayo inaendelea kujijenga chini ya Kally Ongala na safu yake ya ushambuliaji kuanza kujipata baada ya mzunguko wa kwanza kuonekana kuyumba katika eneo hilo. Sasa kupitia press conference leo, kocha wa Young Africans Miloud Hamdi amesema kwamba tumejiandaa na mchezo huu kama tulivyojiandaa na mchezo uliopita. Tunaheshimu wapinzani, tumewaangalia wapinzani ni wagumu sana, tunachohitaji kwenda kuchukua ni pointi 3. Nimejiunga na Yanga kwa lengo la kutoa mataji, sikufurahishwa na matokeo yaliyopita, nimeiandaa timu vyema kuhakikisha inapata matokeo. Ili kupata ushindi lazima upambane kwelikweli, huwezi kushinda kirahisi. Hatuangalii kilichopita, kilichopo mbele yetu ni cha muhimu zaidi, amesema kocha Miloud Hamdi akizungumza kwenye press conference na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa kesho. Ukiangalia KMC katika michezo 18 iliyocheza imeruhusu mabao 23, ikionyesha wazi kwamba eneo lao la ulinzi likiongozwa na Juma Shemvuni lina shida. Ikiwa eneo hilo lina tatizo, inakwenda kukutana na Yanga ambaye imefunga mabao 42 kwenye michezo 18, hivyo wana mtihani mkubwa sana ambao wanatakiwa kuukabili. Katika kulitambua hilo, kocha wa KMC Kally Ongala yeye amezungumza leo kwenye press conference akisema kwamba tunatambua kuwa tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora, ina wachezaji wazuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia ukuta wao ni imara kutokana na kuruhusu mabao machache. Tumejiandaa kwenda kupambana kupata pointi 3. Hakutakuwa na muda wa maandalizi kutokana na ratiba ilivyo, lakini kiujumla tumejiandaa vizuri kujituma kupambana. Dakika 90 za mchezo zitaamua nani anastahili kuibuka na ushindi. Rekodi ya Yanga ipo vizuri, wana washambuliaji wazuri, tumejiandaa kupambana nao, hautakuwa ni mchezo rahisi. Yanga katika mabao 42 inaonekana kuwa hatari zaidi katika kipindi cha kwanza. Mbali na hilo, pia imekuwa vizuri kutumia dakika 15 za kwanza, hivyo wapinzani hao wanatakiwa kuwa makini zaidi. Ni moja ya data rekodi ambazo zinaonekana kuelekea mchezo wa kesho. KMC msimu huu dhidi ya Young Africans katika duru la kwanza ikionekana kuwa imara tofauti na msimu uliopita. Duru la kwanza alifungwa goli 5-0, Baada ya hapo katika duru la pili mechi 15 za mwishoni wakapigwa 3-0, jumla walikula chuma 8-0. Msimu huu mpaka sasa wamefungwa goli moja. Kesho rekodi zitaongea kama Young Africans wanaweza kuichabanga KMC goli nyingi pale kwao, au KMC wanaweza kuendelea kujitetea dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans. Kwa rekodi hizi, kwa unavyoona mchezo wa kesho, maoni yako ni yapi? Niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kama bado huja subscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.